Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به الأفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في الإجمال وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو سميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجته البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara alhadirin, tumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa kwa kutujalia mimi na wewe kuanzia funga la kwanza mpaka funga la leo la sita tukawa ni wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hapa katikati kuna wale ambao kwamba wameghafilika, kuna wale ambao kwamba ni wagonjwa, na kuna wale ambao kwamba wameondoka ala wajhi al-ardh. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuanzia funga la kwanza mpaka funga la leo la sita, haina budi tumregeshe Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala shukrani za dhati. Tusemeni alhamdulillah kwa neema kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwangalia ni muhodari sana kwa kuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huu mwanadamu kama alivyosema ndani ya Al-Qur'anul Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala sikuumba wanadamu ila lengo ni kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 12, na katika hizo miezi 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mwezi moja kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na si hiyo peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa na ubora kuliko miezi zingine ambazo kwamba tajua. Na ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ubora ulioupata na utukufu ulioupata ni hauwezi ikompea ama hauwezi kufananisha na miezi mingine ambayo kwamba tajua. Angalia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na ameipatia daraja na cheo kwa sababu ndani yake imepatikana ibada kubwa na nguzo kubwa ya Uislamu ijulikanayo kama saum. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya Ramadhani kuwa ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao kwamba una fadhila kwa sababu ndani yake ameishusha Al-Qur'anul Karim. Hiyo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ndani yake yapatikana Lailatul Qadr, usiku wa cheo, na hakuna usiku uliokuwa bora kama usiku wa mwezi mtukufu Ramadhan, na wala haina shaka wala haina pingamizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia hii mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaijalia ndani yake inapatikana ibada ya saum, kama alivyosema ndani ya Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwanza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Mbona Mwenyezi Mungu akusema ya ayyuhal muslimun? Kwa sababu kuna Waislamu ambao kwamba hawajapata imani, lakini Mwenyezi Mungu ameanza na waumini kwa sababu waumini ni Waislamu na amepata imani. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza khitabu ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mliamini, Mwenyezi Mungu amewafaridhishia kufunga kama alivyofaradhishia waliotangulia kabla yenyu. Nini natija? Nini malengo? La'allakum tattakun, mupate uchaji Mungu. Kwa hiyo kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba na maksad, amekiumba na lengo maalum, na akatuletea hii Ramadhani ikapatikana saum, lengo kubwa tupate nini? Tupate uchaji Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipiga sana kifua na kujitukuza katika ibada ya saum, kama ilivyokuja katika hadithul Qudsi iliyopokewa na al-Imam Bukhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullu amali ibn adama lahu illa sauma fa innahu li wa ana ajizi bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amali ibn adam lahu, kila amali anayotenda mwanadamu ni yake yeye. Kwa maana unaposwali namna inavyotakikana, basi huwa unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaposwali namna hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni yako wewe. Ndo tunaambiwa fatulafu kama yulafu thawbul khaliqu fayudhrabu biha wajhuhu, ile swala hukunjwa kama inavyokunjwa kitambara mbovu, alafu hupigwa nao katika uso wako. Kwa sababu ya nini? Ile swala ulivyoswali haukuswali namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile hija, unapohiji namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ukirudi huku unarudi kama mfano ya mtoto aliyozaliwa. Lakini ukihiji namna ataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ibada inakuwa ni yako wewe. Lakini ilipokuja ni ibada ya saum, Mwenyezi Mungu akajitukuza na kujipiga kifua akasema, kullu amali ibn adam lahu illa saum fa innahu li, hakika hiyo saum ni yangu mimi. Kwa maana mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala najua aliyefunga na najua asiyefunga. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea mbele akisema, wa ana ajizi bihi, na mimi ndo nitakayolipa hiyo saumu. Kwa hiyo ibada zote ambazo kwamba mwanadamu anafanya, hiyo ibada ni yake yeye, isipokuwa saum. Saum ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye atakayolipa. Ndugu zangu Waislamu, Khutba yetu ya leo kwa kiasi ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatafikia, tutakuwa ni wenye kuzungumzia natija ama faida ama lengo ambayo kwamba inapatikana kama katika saum, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Lengo na natija ya kufunga ni nini? Ni tupate uchaji Mungu. Kwa hiyo kwa leo, kwa kiasi ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia, tutazungumzia takwa, uchaji Mungu. Na uchaji Mungu yenyewe tutaigawanya katika vifungu vidogo sana. Kifungu cha kwanza tutazungumzia taarif, ni nini maana ya takwa.
Tumesikia watu wengi wakizungumzia takwa. Je, twajua takwa ni nini? Kwa hiyo fungu la kwanza tutazungumzia taarifu ya takwa, takwa ni nini, na vile vile tutazungumzia ni faida gani ama natija gani ama matunda gani yanayopatikana mtu anapokuwa na uchaji Mungu. Anapokea al-Imamu Hibbana ya kuwa Sayyidina Abi Dharr radhiyallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia, ausini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia, usika bitaqwallahi fa innahu amri kulli, na kuhusia na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio kichwa cha mambo yote. Ama katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bitaqwallahi fa innahu jima'u kulli khair, shikamana na uchaji Mungu, shikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kukusanya kila sampuli ya khairi. Kwa hiyo takwa ni wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li ummati, ni wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake, na vile vile takwa ni wasiyatullahi lijamiil khalqi, ni wasia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake vyote, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratun Nisa aya 51, Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anitaqullah, na hakika tumewahusia wale ambao kwamba tumewapa kitabu kabla yenu nyinyi, na tukawahusie nyie kitu gani? Anitaqullah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchaji Mungu mbali na kuwa ni wasia tu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile uchaji Mungu ni wasiyatullahi lijamiil khalqi, ni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe vyake. Ndugu zangu Waislamu, ukiitizama takwa imepata taarifu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaeleza ni nini takwa. Ukija kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib vile vile kaeleza ni nini takwa. Ukipitia kwa Sayyidina Umar ibn Khattab vile vile kaeleza nini takwa, na wingi na wingi wameeleza uchaji Mungu ni kitu gani ama takwa ni kitu gani. Lakini kwa ajili ya kuchunga wakati tutaangalia hawa watatu. Anapokea al-Imam Hakim katika Al-Mustadrak ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipoulizwa maana ya ittaqullaha haqqa tuqatihi, ni nini maana ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa an yutaa fala yu'sa wa yushkara fala yukfar wa yudhkara fala yunsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni nini maana ya ittaqullaha haqqa tuqati, ni nini maana ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha? Akasema huwa an yutaa fala yusa, Allah atiiwe wala asiasiwe. Allah anataka kutiiwa kwa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala ataki kuwasiwa. Kwa hiyo ukimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa umeenda kinyume na awamiri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa umefuata maamrisho yake na ya mtume alayhi salatu wasalam. Ya kwanza akatuambia wayudhkara fala yunsa wayushkara fala yukfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kushukuriwa, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kukufuriwa. Daiman mwanadamu uwe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali uliokuwa nayo. Haijalishi kipato chako ni duni kiasi gani, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni tajiri, lakini daima kuwa ni mwenye kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nasema nini? Wala in shakartum la azidannakum, Mkinishukuru na mimi nitawazidishia. Kwa hiyo daima kuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usiwe ni mwenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, wayudhkara fala yunsa. Daima na milele Allah anataka kutajwa, Allah anataka kukumbukwa, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kusaulika. Mwanadamu, ulimi wako uwe ni ratban bidhikrillahi tabaraka wa taala, uwe na mate ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikauke mate kwa maneno ambayo kwamba hayana maana, usikauke mate kwa maneno ambayo kwamba hayana manufaa na dunia yako na akhera yako. Kuwa na mate ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayudhkara fala yunsa, Allah anataka kutajwa, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kusaulika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye atakutaja, hakuna shaka. Washkuruli wala takfurun, na mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msimkufuru. Kwa hiyo hii ndo maana ya ittaqullaha haqqa tuqati, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, yeye anaeleza maana ya takwa, taarifi yake anasema alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha au walqanaatu bilqalil walistidadu rahim. Anaeleza takwa kwa kupitia maneno manne. Anasema alkhawfu min aljalil ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala popote uendapo, popote ukuwepo, ndugu yangu Muislamu, kuwa na hofu ndani ya moyo wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijalishi uko wapi, haijalishi unaenda wapi, haijalishi ni kitu gani wafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na habari kwa kile ambacho kwamba unakifanya mahali popote uwepo. Kwa hiyo kuwa na hofu ya Allah, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kutendea kazi kile alichokishikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tatu, waridha bilqalil au walkanaatu bilqalil, na kuridhika na kutosheka na kile kichache alichokipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndo ndugu zangu Waislamu twakosea sana. Wingi katika sisi twatafuta wingi ambao kwamba ndani yake imejaa haramu, ndani yake imejaa dhulma, ndani yake imejaa kunyang'anyana, ndani yake imejaa kuibiana, na ndani yake haina baraka. Tunakosa kushukuru kwa kichache alichotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuwa ni wenye kutafuta wingi kwa njia zisizofaa. Itatufaa na kitu gani ndugu zangu Waislamu? Kwa nini tutafute wingi kwa njia ya haramu? Kwa nini tutafute wingi kwa njia ya dhulma? Kwa nini tutafute nyingi kwa njia ya kuibiana, kwa njia ya kunyang'anyana? Mpaka lini ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo tukuwe ni wenye kutosheka na kile kichache alichotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tatizo yote ya kukusanya haramu na dhulma na kunyang'anyana yatokana kwa sababu hatutosheki na kichache alichotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa ni wenye kwenda huku na huku, tumekuwa ni wenye kwenda mbio kutafuta haramu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupatia kichache na ndani yake kuna baraka, alafu ukawa wewe hautosheki na kile kichache watafuta kingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia kile kingi hakina baraka. Kwa sababu ya nini? Watafuta kingi kwa njia ambazo kwamba hazifai. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wardha bima kasama Allahu lak ittaqu aghna nnas. Ukitaka kuwa tajiri wa watu, basi kuwa ni mwenye kuridhika na kichache alichokipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utajiri wa watu anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama ni moyo wako imekinaika, moyo wako umeshiba, moyo wako umeridhika. Hautakuwa ni mwenye kwenda mbio kuombaomba, hautakuwa ni mwenye kwenda mbio kusumbua watu wataka hiki na hiki. Kwa sababu ya nini? Moyo wako umetosheka. Kwa hiyo uchaji Mungu ni kutosheka na kuridhika na kile kichache alichokipatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ya ine anatuambia Sayyidina Ali, wal istidadu liyawmir rahim, Na kujiandaa na siku ambayo kwamba mwanadamu ataenda kukutana Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa twajua sote ipo siku tutakuja kuondoka dunia kama hii, tunafaa tubebe akiba bora, tubebe zawadi bora ya kwenda kukutana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna siku nzito kwa mwanadamu kama ile siku ambayo kwamba mwanadamu anaondoka katika dunia kama hii. Ikiwa haujafanya amali yoyote, ikiwa haujajiandaa na kheri yoyote, basi utakuwa ni mwenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Kwa hiyo Sayyidina Ali anatueleza taarifu ya takwa akituambia al-khawfu min al-jalil wal amalu bitanzil. Al-khawfu min al-jalil ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu bitanzil, na kutendea kazi alichokishikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waridha bilqalil au walqanaatu bilqalil, na kuridhika na kutosheka na kile kichache alichotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal istidadu liyaumir rahim, na kujiandaa na siku ambayo kwamba mwanadamu ataondoka kwenda kutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sayyidina Ali anaeleza takwa kwa kutumia maneno kama haya. Toka kwa Sayyidina Ali pita kwa Sayyidina Umar ibn Khattab, anaeleza takwa kwa kutumia maneno mafupi sana. Anasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhakatuka, wewe achana madhambi, yawe madogo yawe makubwa, wewe achana madhambi, hiyo ndio uchaji Mungu. Wewe keti mbali na madhambi, keti mbali na kile alichokiharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo ndo uchaji Mungu. Na siku zote ndugu zangu Waislam, usikuwa ni mwenye kudharau dhambi, hata kama ni ndogo kiasi gani, waweza kuidharau na ukalifanya ikakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni, wa naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo dhambi, Sayyidina Umar anatuambia khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhakatuka, wewe achana na madhambi madogo yake na makubwa yake, huo ndo uchaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni libasu taqwa, ni vazi ya uchaji Mungu. Mwanadamu haonyeshi imani yake kwa kofia yake mzuri, wala kwa kanzu yake mzuri, wala kwa juba lake nzuri. Mwanadamu anaonyesha imani yake kwa libasu taqwa, kwa vazi ya uchaji Mungu. Na vazi ya uchaji Mungu ndio kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwetu sisi, na ni kitu ambacho kwamba itaenda kutusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walibasu taqwa dhalika khair, bebeni akiba, bebeni zawadi, bebeni maswarifu mnapoenda kutana Mola wenyu Subhanahu wa Ta'ala, na akiba bora na zawadi bora na maswarifu bora ambayo kwamba itakusaidia hapa duniani na kesho akhira, ni libasu taqwa, ni vazi ya uchaji Mungu. Na ndugu zangu Waislamu, ukitaka kuokoka katika dunia kama hii na ukitaka kusalimika, basi jipambe na vazi ya uchaji Mungu. Walastu ara saadata jamaa malan walakinna taqiyan huwa sa'idun wa taqwa Allahi dhu dhukhra wa inda Allahi lil atqa almazid. Walastu ara saadata jamaa malan walakinna taqiyan huwa sa'idun wa taqwa Allahi khairu zadi dhi dhukhra wa inda Allahi lil atqa almazid. Ukitaka kuokoka na ukitaka kusalimika katika dunia kama hii na kesho akhira, beba zawadi, beba akiba bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na mali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na nyumba yako, wala pesa zako, wala mali yako, wala chochote ambacho kwamba wamiliki. Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Anachokitaka Allah Subhanahu kwetu sisi ni vazi la takwa, ni uchaji Mungu. Kwa hiyo kifungu cha kwanza kitakomeka hapo ili tusonge mbele na hutuba yetu. Kifungu cha pili tutaangalia matunda ama faida zinazopatikana mtu anapokuwa na uchaji Mungu. Na faida ya kwanza, sababu ya kwanza ya faida ambayo kwamba unapata ukipata uchaji Mungu ni sababun litakfiri sayiati wa ghufrani dhunub. Ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuweka mbali na makosa yako.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehea madhambi yako. Ukisoma katika Suratul Anfal aya 29, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Kwanza Mwenyezi Mungu ametumia khitabu ya waumini kama nilivyoashiria mbele, kwa sababu kuna Muislamu ambao kwamba hana imani, hajapata imani. Mwenyezi Mungu hamzungumzii hapa. Mwenyezi Mungu anazungumzia Muislamu ambaye kwamba ana imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in tattaku. Kwanza imekuja in ya shartia. Si mwataka kusamehewa madhambi zenyu? Si mwataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke mbali na makosa yako? Sharti ya kwanza, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tutakuja kupata jawabu ya sharti huku mbele. Mwenyezi Mungu anasema nini? Yaj'al lakum. Hii ni jawabu ya in ya sharti. In tattaku, mkimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajalia upambanuzi baina ya haki na batil. Isitoshe hayo peke yake, wayukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu ataweka mbali na makosa yenu, wayaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Nani katika sisi asiyekuwa na makosa? Nani katika sisi asiyefanya madhambi? Na nani katika sisi asiyetaka kusamehewa na kuweka mbali na makosa yake? Hakuna, maashara muslimin. Kwa hiyo ikiwa wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke mbali na makosa yako na akusamehee madhambi yako, basi shikamana na uchaji Mungu. Wallahu dhul fadlil adhim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Hiyo ni ya kwanza, faida ya kwanza. Faida ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hadid aya 28, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasuli yu'tikum kiflaini min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasuli, enyi mliamini, muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mche Allah Subhanahu wa Ta'ala na uamini mjumbe wake. Wewe ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaamini mjumbe wake ambao kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni faida gani mtakazozipata? Yu'tikum kiflaini min rahmati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatieni rehema mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeeni sehemu mbili kutokamana na rahma yake. Sehemu ya kwanza, wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia nuru ambayo kwamba utatembea nayo siku ya Kiyama. Na hakuna siku nzito kama siku ya Kiyama. Ni siku ambayo kwamba kutakuwa na giza, amali yako ndo itakusaidia wewe kuwa na nuru, kuona mahali unaenda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, atakujalieni nuru ambayo kwamba utatembea nayo siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kuna giza. Wayaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu atakusamea madhambi yako. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo katika faida na natija ambazo kwamba zapatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika faida hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Ahzab aya 70 mpaka 71, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, Waqulu qawlan sadida, enyi mliamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme maneno ya haki. Mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala na mkasema maneno ya haki, ni faida gani mtakazozipata? Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengezeni mambo yenyu. Ni nani ambao kwamba hana matatizo? Ni nani ambao kwamba mambo yake yamenyooka? Sote hapa tulipo mambo zetu zimekwama, mambo zetu haziendi, lakini ukitaka Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako, basi kuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nasi ya dalili na aya alivyosema, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengezea njia yako, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusamehe madhambi yako. Nani katika sisi hana madhambi? Nani katika sisi hapa tulipo leo, nani katika sisi hafanyi madhambi? Nani hana madhambi? Mimi naezungumza na wewe unasikiliza, sote twafanya madhambi, lakini tukitaka Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi zetu, lazima tushikamane na uchaji Mungu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Hiyo ni faida ya tatu. Faida hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faida inayopatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababun lifathil khairi wal barakati, ni sababu ya mtu kupata baraka na khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya 96 Mwenyezi Mungu anatuambia walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, lau watu wa mji wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni faida gani watakazozipata? La fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia baraka na khairi. Kwa nini? Kwa sababu wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano inayopatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababun liusuli rizqi, ni sababu ya mtu kufunguliwa mlango ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaqi aya 2 mpaka aya 3 Mwenyezi Mungu anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha, na yote atayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia njia ya kutoka. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi mahali kuna uzito upande wa riziki, na isitoshe hayo wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kwa namna usotarajia wewe. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na yoyote atakayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah humtosheleza. Yoyote mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuwa ni mwenye kumtosheleza. Swaleni Mtume. Kwa hiyo katika faida na natija inayopatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kufunguliwa mlango wa riziki, kama anavyosema shair, alayka bitaqwallahi in kunta ghafila ya'tika bil arzaki min haythu la yahtadir fakaifa takhafu al-faqra wallahu yarzuqu wa qad razaka at-tayru wal hutu fil bahri wa man dhanna anna rizqa ya'ti biquwwa fa akala al-usfurun shay'an wa ma nasari. Mshairi anasema shikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamana na uchaji Mungu. Ukishikamana na uchaji Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuruzuku kwa namna usotarajia wewe. Shikamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo sababu ya kupata riziki. Usijali, usidhani kutumia nguvu zako na ujanja wako ndio sababu wewe unapata riziki, la. Na wala usikuwe na hofu kwa sababu wewe ni maskini, wala usikuwe na hofu kwa sababu wewe ni fukara. Anayeruzuku ni nani?
Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakaniwa ni wewe umche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hukufungulia riziki kwa namna usotarajia. Kwa mfano, angalia ndege kunguru, inatoka asubuhi iko na njaa, inaenda, na ikirudi jioni inarudi kama imeshiba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, walau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu tayr yaghdu khimasan wa yaruhan bitana. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia walau annakum, kwanza imeingia nuni ya kusisitiza, walau annakum, lau nyinyi mtakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annakum tatawakkaluna, lau mtakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haqqu tawakkulihi, haku ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, la razakakum kama yarzuqu tayr, atawaruzuku kama mfano wa ndege. Angalia ndege kunguru, inatoka asubuhi iko na njaa, hakuna mahali inaenda kufanya kazi, hakuna mahali inaenda ofisini, hakuna mahali imewekewa resheni fulani itaenda kupatiwa wala inaenda kupokea fitri. La, ndege inatoka hali ya kuwa ina njaa, lakini kwa uwezo wa Allah, kwa kuwa Allah ndi mwenye kuruzuku na ndege ni mwenye kutawakala Allah, inarudi ilhali imefanya nini? Imeshiba. Kwa hiyo walau annakum tatawakkaluna.